Safi kwema. Na huku niandika tetemeka.
Wema, niambia kwanza majina yako. Huko umeandikaje?
Mayele tetemeka, tetema.
Mayele Tetema.
Ndio.
Kwa Mayele leo atatetema majina mabao mangapi?
Leo Mayele natetema moja kipindi ya kwanza. Kipindi ya pili tunafunga goli mbili ambayo moja inaweza kafungwa hata na Diarra. Usishangae Diarra ikafunga moja.
Diarra anafanyaje leo?
Inaweza kafunga moja.
Na kimekupa nini jeuri ya kusema kuwa Yanga leo lazima ashinde?
La, Yanga ni lazima ashinde kwa sababu Yanga ni sasa hivi imekuwa ni mtu ya kama dosi ya dawa tatu mara tatu.
Tatu mara ngapi?
Ni mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, kama ile ambayo TP Wasembe ilifungwa hapa goli tatu. Na tunaenda kule ile moja walichomoa, waliduliza hawa jamaa kwa bahati mbaya. Sio kwa uhakika. Na ndio maana leo tunaweza tukatoka hapa Taifa na pointi 9 leo.
Pointi 9.
Kwa sababu wale jamaa jana si wanafunga moja, wale watu wa mikia wakapata pointi ngapi?
3.
Sasa kama wangefunga tatu si pointi 9 hiyo leo.
Goli moja pointi 3.
Na leo tunafunga goli 3 kama tupate pointi.
Kwa pale Yanga wewe ni mchezaji unampenda ni Mayele, ndio maana ukaandika Mayele Tetema.
Mayele nakubali sana kwa sababu ni mtu wa kubadilisha upepo, tunaweza tukasangaza Dalama kuna joto lakini baridi ikaingia na watu wakatetemeka ghafla.
Au sio?
Ndio.
Unamwambiaje ambaye mwana Yanga bado yupo nyumbani?
Ambaye yuko nyumbani nasema isogee sogee sababu leo tuna matokeo mazuri na leo ni sikukuu ya kina mama. Mama yetu Samia Suluhu Hassan pesa ambaye inatoa kwa Yanga inapenyesa kama nakupa siri tu, inasema itaongeza.
Ataongeza shilingi ngapi?
Ni siri yangu, inasema itaongeza kwa sababu Yanga ni watu wa kufunga magoli mingi. Siku ile Yanga inafunga 3 na wale jamaa wanafunga 1 jana. Sisi tunachukua milioni 15, wenyewe wanachukua 5. Na alafu mama inatazama tabia yetu. Hata hatulingi. Na ndio maana mama ikasema, ikatazama ikasema ni lazima niongeze hela. Leo Yanga hela inaongezeka. Tunacheza,
Kwa goli moja milioni ngapi sasa?
inaweza kacheza kwenye kwa kama 8 hivi.
Goli moja milioni 8. Kwa hiyo leo mnachukua milioni ngapi sasa?
Leo tunaweza tukachukua 8 mara 3 ni 24.
24.
Na tukichukua 24 ingine tunatoa kama tunapeleka lambalamba kwa msiba ya kule kwa kina Suaboi.
Nyingine mnapeleka wale msiba.
Tunatoa lambalamba.
Lamba lamba lambi lambi.
Hiyo hiyo sasa. Unajua inanichanganyisha Kiswahili. Tunaipeleka pale sababu ile kijana yetu inapata msiba kweli. Inauma, inaumisa sana.
Haya, na swala la Feisal umelipokeaje?
Nipokea kwamba mama yake ipunguze maneno sana sababu leo ni sikukuu ya kina mama, ilitakiwa ijumulike hapa ikuwe pamoja na wakina mama wenzake itazame mpira na sio kusema sema maneno kule na makati haijui kama kijana yake ndio inatukosea sisi.
Kwa Feisal kawakosea nyinyi, mama yake Feisal itakiwa awe taifa anaangalia mechi sasa hivi.
Akuja angalie mpira ajifunze kwamba ile kinamba ambaye mtoto yake ilikuwa ikicheza kuna watu wanaweza kucheza.
Anacheza nani sasa hivi? Baniibie siri.
Pale kuna so unajua Feisal ilikuwa inaweza kupiga mpira kutoka hapa Temeke ikanyorosa mpaka Magomeni, Maembe Chai mpaka Kindononi.
Kwa
Sasa kuna moja inapiga hapa mpaka Kawe.
nani huyo?
Kifungo ya Azizi.
Nifungue Aziz Ki.
Azizi Ki.
Unamshauri vipi sasa Feisal?
Na Sauli ya Feisal jaribu kuwa na heshima kwa wakubwa sababu Yanga ni watu wakubwa, sio watu ya mchezo. Wale ambao inamdanganya na kumjaza maneno aachane nao sababu Yanga ni wasasi yake.
Feisal Yanga ni wazazi wake.
Ndio inaweza kumtenyengeza mpaka ikakuwa Feisal ya kitoto. Na sasa ikidanganywa na watu ikaenda kule, inapoteza mpira yake. Etulie hapa.
Anadanganya na kina nani sasa?
Si hawa watu walimwambia akale ile lambalamba. Imeshindwa kula lambalamba inatoka, nikasikia inaenda huku wapi? Wa Dubai. Ikaenda kula upepo. Ikatoka ikaenda Zanzibar, ikaenda kula urojo. Mbadala ikae hapa, icheze mpira hapa. Ona hii mechi kubwa kubwa. Ni hapo ilikuwa na vile inachanuka. Inachanuka, inazidi kuchanuka, inacheza na watu wakubwa, inachanuka. Sasa angalia hiyo muda yote ambaye imekaa hapo inanyamaza. Si mpira yake inapotea sasa. Mimi na Sauli Feisal kitoto irudi polepole, ifuate sharia na mkabata yake ilikuwa sio ya kufunjwa katikati. Ingisibiri kwanza ifike mwisho ndio iseme, na sio ye wakuje wale watu wakubwa ndio wenyewe wakae na Yanga kwanza. Sio kenyewe kanatoka tu. Kanatoka tu kenyewe kenyewe tu kenyewe kenyewe kanaondoka, sio kweli. Na kwa sababu Feisal ni mtoto ya kiume, ukikubali kitu kubali, ukikataa ukatae. Sio unafanya hivi.
Ndio yani haueleweki.
Hiyo sio mzuri, eti hela ndogo. Makati inakubali mara ya kwanza. Kwani hiyo pesa ilikuwa ni kubwa ama ni ndogo?
Ilikuwa inamtosa. Sasa katikati hapo haitoshi, pesa haitoshi, pesa unatosha, pesa haitoshi, inatuchanganisha hiyo maneno. Sijui imedanganywa na ile watu wa mkia.
Haujui, hauna uhakika.
Wale akina Suena, inakuwa inamdanganya Suena FC. Inamdanganya danganya tu. Kwa nini udanganywe? Leo ndo tunafundisha adabu.
Sasa mwalike mwana Yanga ambaye bado